Taarifa hiyo yake Gloria Milimu ya afya, tuangazie taarifa ya kuhuzunisha. Ni kwamba polisi wanachunguza kisa ambapo padri wa kanisa la Katoliki Alex Alemba Mutahingwa wa hasa Shrine of the Sacred Heart of Jesus mtaani Karen jijini Nairobi anadaiwa kujitoa uhai ndani ya nyumba yake katika seminari ya hasa Apostles of Jesus Major iliyoko mtaani Karen. Padri huyo hasa alipatikana amefariki nyumbani kwake baada ya kufeli kujiunga na waumini wengine. Basi tupate taarifa hii kutoka kwa mwanahabari wetu Lennox Sengre.
Hali ya wasiwasi leo ilikumba seminari ya Apostles of Jesus Seminary iliyoko mtaa wa Karen. Hii ni baada ya padri wa kanisa hilo mwenye umri wa miaka 71 kwa jina Alex Kalemba Mutahingwa kudaiwa kujiua ndani ya nyumba yake.
So jana ndio amepoteka, alipotea. Kwa chai hakukua, lunch hakukua.
Kwa mujibu wa wandani waliozungumza kwa masharti ya kutotajwa majina, padri huyo ambaye alikuwa akiongoza misa katika seminari ya Apostles of Jesus Major Seminary na pia katika Shrine of the Sacred Heart of Jesus aliongoza misa kama kawaida siku ya Jumanne wiki hii. Hata hivyo, Jumatano hakutokea kwa ajili ya kiamsha kinywa, hali iliyopelekea msako wa kumtafuta kuanzishwa.
Hata mimi nilikuwa kwa nyumba nikipigiwa simu nikaulizwa, "Umeona Father Alex?" Nikamwambia hapana, mimi sijaona Father leo, hata hajatoka na gari hapo. Hajatoka na gari, anaendanga pale kwa wazee. Unajua tuko na mafadha wazee hapa katikati wanajiita St. Joseph.
Baadaye maafisa wa DCI walivunja mlango yake nambari 30 ndani ya seminari hiyo ambapo padri alipatikana akiwa amefariki nyumbani kwake. Maafisa wa DCI wakisema padri alitumia kamba ya nailoni shingoni kutoa uhai.
His body was hanging from the door of his room. The scene was processed professionally as is required of us. It's true, we suspect maybe he committed suicide.
Polisi wanasema kando yake kulikuwa na ujumbe unaodaiwa kuandikwa na padri huyo ukiwa na mawasiliano ya watu aliotaka wafahamishwe kuhusu kifo chake.
It was no physical injuries. The body had no physical injuries. And also we found the passport. And also there was a note where he has indicated some names of people to be contacted.
Mwili wa padri huyo ambaye alikuwa raia wa Rwanda umehamishwa hadi katika hifadhi ya maiti ya Montezuma ukisubiri kufanyiwa uchunguzi wa upasuaji, huku maafisa wa DCI wanaendelea na uchunguzi kuhusu kifo tata ya padri. Lennox Sengre, Runinga ya KTN.